Kwa huyu mtu anaweza akawa na uelewa wa kujitambua, kujithamini, kujielewa, kupanga na kutekeleza yale aliyoyapanga, lakini kuweza kufanya maamuzi, lakini mwisho kuweza kufikia maendeleo endelevu ambayo ni ya mtu mmoja, familia yake na taifa kwa ujumla.
Taifa kwa ujumla.
Huyu mtu anakuwa na afya bora ya akili.
Afya.
Kwa hiyo anakuwa hakumbwi na changamoto hizi ambazo tunakuja kuzitazamia upande wa pili, kama msongo wa mawazo, hofu, wasiwasi, majonzi, masononeko na vitu vingine.
Mm.
Hata kama atakuwa anawaza au anapitia hiyo hali, lakini anajua ni namna gani ya kuweza kutoka kule.
Anaweza namna ya kutoka.
Sasa kuna mwingine akiandago kule hajui namna gani ya kuweza kutoka. Sasa hilo neno afya ya akili wengi wanalichanganya na changamoto ya akili.
Mm.
Changamoto ni kitu ambacho kinamkumba kila mmoja, kwamba nimetoka hapa, let's say, tuchukulie mfano mdogo, nimealikwa hapa kwenye kipindi, alafu nafika hapa unaniambia kipindi hakipo, rudi.
Kabisa. Mm.
Obviously nitapata mawazo ya hivi awali nilikuwa wananidharau, walikuwa wanafanyaje, sijui
Tayari.
Mm.
umenielewa eh?
Mm.
Kwamba unaanza kuwaza in a negative way, kwamba umejipanga kufanya kitu fulani, sasa kile kitu hakijafanyika, kwa hiyo
Sababu tayari umeshaiseti akili, umeandaa kitu chako vile. Mm. Okay. Inakupa changamoto.
Na inaweza, of course inaweza kukusumbua hata siku nzima.
inakupa yes.
Mm.
Kwa hiyo hizo ni changamoto ambazo mimi na wewe na yule tunazipitia day to day,
Kila mtu anapitia.
Mm.
tunazipitia. Kwa hiyo hizo ni pamoja na wasiwasi, hofu na vitu kama hivyo ambavyo ni vidogo.
Mm.
Sasa tunaporudi kwenye ulemavu wa akili, kwa uelewa wangu ninachokielewa pale ni ile na ambayo ni hali ambayo mtu anakuwa amezaliwa nayo since born.
Sawa. Mm.
Kwa hiyo inakuwa imerithishwa kutoka kizazi kwenda kizazi kingine.
Kizazi.
Kwa hiyo unakuta mtoto anazaliwa tayari uwezo wa ubongo wake hauko sawa, yani hauko normal. Kwa hiyo wakati ubongo unajengeka, kuna sehemu ya ubongo ambayo haikuweza kuweka ile networking ya kuweza kuunganisha yale zile sensory neurons zote kuweza kufanya kazi kwa wakati mmoja.
Mm. Mm.
Kwa hiyo huyu anakuwa hata umfanyeje hawezi akarecover, badala yake ata improve kuweza kujua baadhi ya vitu. Na watu kama wa namna hii utakuta mostly ni wa nyumbani pale, kwa sababu hata uwezo wake wa kuweza kufanya maamuzi
Mm.
Mm.
unakuwa ni mdogo sana. Na hawa watoto kwa kiwango kikubwa sio wengi sana, kwa sababu ukiangalia hata kwenye ile comparison watoto wengi wanakuja kuacquire baada ya kuwa wamezaliwa, wakati wa kuzaliwa na baada ya kuwa wamezaliwa.
Sawa.
Lakini unapokuja kwenye yale matatizo ya akili, haya ni matatizo ambayo ni hali ambayo inampata mtu au ni ugonjwa ambao unampata mtu baada ya kuwa yeye sasa alizaliwa vizuri, lakini kutokana na changamoto mbalimbali, mfano ni ajali au ni janga la kufiwa na mpendwa wake wa karibu, anapata tocha.
Mm.
Ile tocha inakuja kumaffect moja kwa moja, inakuja kumpelekea changamoto ya sonona, yaani anapata msongo wa mawazo uliopitiliza.
Mm. Sawa sawa.
Sasa anakuta kama hajapata msaada wa kisaikolojia hawezi akarudi katika normal situation.
Mm.
Kwa hiyo unakuta tayari anakuwa ameshaenda moja kwa moja.
Kwa hiyo matatizo ya akili ndio tunaona mtu anachanganyikiwa.
Yes. Kwa hiyo unakuta mtu yani alikuwa yuko normal, lakini kutokana na changamoto, mfano twende kwenye mahospitali. Ukienda kwenye hospitali hizi kubwa, unakuta kuna mtu ameuguza pale mgonjwa wake
Mm.
Kwa muda mrefu.
Mm.
zaidi ya miaka 2.
Mm.
Kwa hiyo yeye kakata tamaa, mgonjwa kakata tamaa, ndugu amekata tamaa, niambie hapo kinachofuata nini? Kwa hiyo unakuta wengi wanaweza kaamua kuwatelekeza, na ndio maana ukienda hata kwenye hizo hospitali ambazo zinadili na maeneo ya afya ya akili au hata kwingine, unakuta kuna wagonjwa wako pale wametelekezwa. Kwa nini? Watu wamekata tamaa.
Mm.
Kwa hiyo mtu anafikia hatua anaamua kuchukua maamuzi ya namna hiyo.
Mm. Kuna wakati nilikuwa nasoma jarida moja la WHO, ilikuwa limeeleza pia kwamba kwa mwaka 2021 23 hii mpaka Juni
Tuna, na,
Ndio.
kuna vitendo vya unyanyapaa pia kwa watu ambao wana matatizo ya akili haya. Ya, kwenu kwa taasisi, maana mmekuwa pia na nafasi ya kuweza kusaidia, na kitendo hiki unajua watu wamekuwa wakichukulia kawaida. Mtu anamnyoshia kidole tu au anamnyanyapaa, anaona kama vile yeye hana nafasi. Ndio ile misemo ya Kiswahili ya kwambia chizi ni kwa mwingine, akija kwako ndio utajua hali ilivyo. Hili limepewa nafasi gani kwenye jukwaa la mwaka huu kwenye kuzungumzia hii mwezi wa afya ya akili, lakini pia masuala mazima ya siku hii hapa ya kujiua ama kujiondoa uhai?
Asante sana. Kwanza tutambue kwamba jamii ina elimu ila haina maarifa.
Mm.
Sawa sawa.
Kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo unaweza kukuta hata wale ambao tunasema wamesoma wana elimu, maarifa hawana juu ya ile eneo la afya ya akili.
Mm.
Kwa hiyo stigma bado ni kubwa.
Mm.
Unyanyapaa.
Ule unyanyapaaji uliopo ni mkubwa kwa kiasi cha kwamba kwanza mgonjwa mwenyewe ameshajinyanyapaa.
Kabisa. Mm. Mm.
Kiasi cha kwamba hata ukimwambia wewe una shida ya msongo wa mawazo unatakiwa ukamuone mwanasaikolojia, anakuambia kwa hiyo
Anajiona.
Niko sawa.
umenionaje?
Mm.
Kwanza yeye mwenyewe
Hayako
Najikataa.
anajikataa, yani hajajikubali yeye kama yeye.
Mm.
Kwa hiyo kama hajajikubali, pia hata hao watu wa pembeni nao wanamnyoshea vidole. Unamuona huyu anatembea peke yake anaongea.
Sawa sawa.
Wanasonda vidole.
Mm.
Ila yeye hajui kama anatembea anaongea.
Mm.
Ila yeye kwa muda huu anakuwa yuko sawa. Kwa hiyo ndio maana tunasema kwenye saikolojia kwamba binadamu anavyojihisi ndivyo anavyotenda.
Mm.
Akiwa na furaha anatenda kwa furaha. Akiwa na huzuni anatenda kwa huzuni.
Kabisa.
Akiwa na wasiwasi anatenda kwa wasiwasi. Lakini akiwa na kinyongo anatenda kwa
Kinyongo.
Kinyongo.
kinyongo na malipizi.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo unyanyapaaji bado upo, na hasa kwa zile familia ambazo unakuta zina watoto wenye ulemavu wa akili.
Mm.
Mm.
Mfano mdogo pale Tabora kuna familia moja niliwahi kufika, mama ndo aliyokuwa amebakia.
Mm.
Baba ameshakimbia, lakini ndugu wamemtenga. Yule mama alikuwa kwenye vikundi vile vya tuchangiane pesa na vitu kama hivyo.
Mm. Vya kina mama. Mm.
Lakini kule nako wakawa wamemtimua kwa sababu mtoto ana ulemavu wa akili, ana ulemavu wa viungo.
Do.
Kwa hiyo all the time anatakiwa baki pale kumwangalia mtoto wake.
Awe naye. Mm.
Kwa hata nguvu ya kuzalisha huku inakuwa ni ndogo.
Pungua.
Mm.
Kwa hiyo unakuta badala ya jamii kutambua kwamba huyu ni mwenzetu,
Na
Na ataka
basi tumuongezee walau namna nyingine ya
changamoto.
Mm.
kuweza kumsaidia, wanamwambia sasa basi.
Kwa sababu changamoto hiyo, hebu achana na siku kwenye maisha yetu.
Kwa hiyo unakuta na msalaba zaidi ya
Mm.
Mm.
kwamba mtoto anaumwa, huku wamemtimua, huku pesa hamna, unakuta baba kakimbia, unakuta maskini ya Mungu anaishia
Baba akakimbia.
Mm.
kukata tamaa na kuona hafai kuendelea kuishi.
Mm.
Sasa watu wa namna hiyo unakuta yeye mwenyewe hata ukimwambia twende mbele ya watu anagoma,
Kabisa.
Mm.
kwa sababu hana ujasiri huo, kwa sababu anaona yani yeye ni mtu wa nyumbani tu.
Hana huo ujasiri wa Mm.
Kwa hiyo unyanyapaaji unaanzia katika eneo hilo. Lakini eneo la pili la unyanyapaaji ambao unafanyika, unakuta ni katika maneno, ile kulebo.
Mm.
Kwa hiyo unakuta kuna majina ambayo mpaka sasa yanatumika.
Mm. Kabisa.
Na kitaalamu unatakiwa useme let's say mtu mwenye changamoto, mwenye ulemavu wa akili, mtu mwenye ulemavu wa akili.
Wa akili.
Lakini ukirudi huku unaweza ukakuta mtu anakuambia cheese, taira,
Mm. Ya kabisa.
dishi limeyumba, sijui.
Mm.
Kwa hiyo yale majina channel
Leo channel hazisomi huyu.
Hata zibe.
hazisomi inampa implication nyingine kwamba kumbe mimi sifai kuendelea kuishi bwana.
Sure. Kabisa.
Kwa hiyo unakuta amekata tamaa katika mfumo huo.
Mm.
Kwa hiyo unyanyapaaji bado ni mkubwa.
Bado mkubwa sana.
Tuna janga kubwa kiasi gani kwenye eneo hilo?
Katika eneo hilo unajua kuna maeneo mengine ambapo data halisi kupatikana zilikuwa bado, kwa sababu ni eneo jipya.
Mm. Sawa sawa.
Kwa uwezo ukajua kwamba kwa Tanzania nzima wanaonyanyapaliwa kwa siku ni wangapi, kwa sababu bado kanzi data hata ya zile familia zenyewe ambazo zina hao watoto
Ni kiasi gani? Mm.
Mm.
kitaifa bado ni changamoto kuwepo.
Mm.
Lakini tunachokuja kiangalia ni katika upande wa eneo dogo tu, kwamba mfano tuchukulie watu ambao tunakuwa tuko katika level ya familia zile na jamii, hali ya unyanyapaaji kwa watu wenye ulemavu na hasa wale wenye ulemavu wa akili. Ukiangalia mfano hata kwenye upande wa ujumuishaji, tunasema ni walemavu, lakini wale walemavu wa akili mara mingi hata unaweza kukuta hata kipindi kile bado kuna zile hata 10% unakuta hata namna ya kumkopesha inakuwa ni ngumu,
Mm.
Ya, kabisa.
kwa sababu anajiuliza atarudishaje kwa hali yake.
Ye mwenyewe
Sijui umenipata. Lakini kumbe tungekuwa na uwezo wa kumsaidia huyu anayemlea, anayemsaidia, yeye ndo akaja kurudisha kwa niaba ya kabisa.
akachukua kwa niaba na akarudisha kwa niaba.
Kwa hiyo bado tunachokuja kiangalia ni kwamba bado tatizo lipo, lakini kwa kiwango ambacho kadi tunavyoendelea kutoa elimu na kufanya hizi tafiti ndio tutakapokuja kupata ule uhalisia, kwa sababu data bado zilikuwa hazijapatikana.
Mm. Tayari janga tunalo.
Ndio.
Nyinyi kama wadau, nadhani kitu gani hasa ambacho kinaweza kikafanyika sasa hivi ili kuweza kupunguza hili janga? Maana sasa hivi tunaishi kwenye matokeo ya
Ndio.
Mm.
janga hili la matatizo ya afya ya akili. Nini kinatakiwa kufanyika sasa hivi ili sasa tuweze kupunguza na kuondoa kabisa?
Katika eneo hili la nini kifanyike katika eneo la afya ya akili, hasa kwenye haya matatizo yaliyopo, kwanza tutambue Afya ya akili inajengwa tangu siku ya kwanza ya baba na mama wanapokutana kwenye tendo la ndoa.
Mm.
Kabisa.
Mm.
Baba ametoka wapi? Mama ametoka wapi? Wamekutana kwa ajili gani? Siku ya kwanza hiyo. Kwa hiyo hata mimba inapotengenezwa kwenye tumbo la mama, katika safari ya miezi 9 ile ndipo afya ya akili itaendelea kujengwa.
Mm.
Mm.
Kumbuka kinachotengenezwa kwenye mwili wa binadamu cha kwanza ni ubongo.
Kabisa.
Sasa mama anakula nini? Mama anaongea nini?
Mm.
Mama anaishi maisha gani katika safari yake ya kipindi kile cha ujauzito? Ile ndio itakayokuja kudetermine kiwango cha afya bora ya akili ya kiumbe kilichopo tumboni mwake na yeye mwenyewe.
Mwenyewe.
Sasa kwa sasa hivi ambacho kinatakiwa kifanyike ni kwamba kwanza watu kabla ya kuoa au kuolewa wapimane afya ya akili na wapimane afya ya mwili,
Mhm. Tukapimane afya ya akili.
Kabisa.
waweze kutambuana level zao katika kufanya maamuzi, hasa pale wanapokuwa wamekutana na changamoto na migogoro katika safari ya maisha yao.
Mm. Hivi unapoenda kucheck kupima afya yako ya akili, nini kinakuwa kinaangaliwa haswa?
Kinachokuja kuangaliwa pale katika eneo la afya ya akili ni ile status yako katika vile vitu ambavyo yale maswali 9 ambayo yanakuwepo.
Mm.
Sawa sawa.
Yanakuwepo maswali baadhi ambayo yanakuwa yanakudetermine wewe katika level yako.
Mm.
Kwa hiyo unaweza ukakuta kuna swali
Mhm. Mm.
kwa wiki hizi 2
Mm.
Mhm. Aya, MJ na Mwananchi, jibuni haya maswali, he?
umekosa usingizi.
Swali hilo la kwanza.
Swali la kwanza mfano,
Mm. Hapa hapa tunapimana, he?
kwa hizi wiki 2 umekosa usingizi mara ngapi?
Mm.
Au kwa huu mwezi ni mara ngapi umekosa usingizi?
Unakumbuka tulikuwa tunabishana kuhusiana na swala lako la kukosa usingizi.
Kabisa.
Umeona?
Lakini si wakati maalumu.
Kwa wiki hizi
Lazima wakati maalum jamani.
kwa wiki mbili, sawa, kwa wiki mbili umekosa usingizi mara ngapi?
Mara ngapi?
Mimi sikosi usingizi, isipokuwa ukifika muda wa kujiandaa kuja kazini naamka automatic.
Ndio.
Siweki kifaa cha kunisaidia kuamka.
Okay.
Kwa hiyo ikifika Jumamosi anashindwa kuendelea kulala kwa sababu alishazoea kuamka saa 10, anakuwa anakosa, alishazoea kuamka saa 9. Kwa hiyo ikifika saa 9 anakosa usingizi. Si ndio?
Jamani, usiseme nakosa usingizi.
Sasa tunakuja kuangalia katika hilo
Sema naamka.
Ehe.
eneo, lakini eneo la pili ambalo tunakuja kuliangalia,
Mm.
Mm.
mtu anapopata hasira kwa hizo zaidi ya wiki 2 hizo, kwamba yani kuna mtu anakuwa anapata hasira
Mm.
Kabisa.
yani frequently, yani hata ukimgusa tu kidogo
Huyo hapa
Unakuwa na
aishapiga kofi
kalipuka.
hasira sana vitu vidogo vidogo tu.
au na vitu vidogo vidogo, anafanya maamuzi gani,
Mm.
Mm.
si ndio? Lakini muda mwingine unakuta leseni kwenye familia, baba ni mlevi, mama ni mlevi, alafu watoto sasa ndo wapo pale katikati.
Mm.
Mm.
Now it means likely watakuwa wanaelekea kule baba na mama walipo, kwa
Mm. Walipo.
Walipo sawa sawa.
sababu wale wanajifunza kwa kuona, kusikia na kuhisi.
Kutenda pia.
Sasa unakuja kumuuliza wanafanya nini yale matendo yao, mfano ya faragha wanafanya wakati gani, watoto wanakuwa wapi? Sasa hivi kinachoendelea
Mm. Hiyo pia inahusiana na elimu, eh?
Mm.
kuharibu mpaka sasa hivi kwa watoto ni tatizo ambalo wazazi wanalitengeneza.
Mm, mm.
Kwa hiyo hata matendo ya faragha wanafanya mbele ya watoto wao.
Mm.
Unakuta familia ina chumba kimoja, hapo hapo watoto hapo hapo wao.
Mm.
Sasa wakati wa matendo yao ya faragha, wao hawaangalii kama wale watoto wanajifunza kutokana na kile wanachokiona na wanachokisikia.
Mm.
Na ndio maana unakuta watoto wataamua kwenda kutoka pale kwenda practice sehemu nyingine.
Mm.
Wao wanaishi kwa kuhisi kwamba sasa hivi watakuwa wamelala.
Mm.
Wamelala. Yes. Mhm.
Lakini kumbe sio sahihi.
Sio
Sasa hayo yote yanakuja kuonyesha katika ile perspectives. Lakini mbali na hapo utakuja kuangalia mfano kama utaulizwa hizi mara ngapi umetumia pombe, vilevi, na ulipolewa ulikuwa unafanya maamuzi gani?
Mhm. Mhm.
Si ndio?
Sawa sawa.
Ulikuwa unajihisije na vitu kama. Kwa hiyo zinakuwepo dodoso fulani.
Wengine wanalewa tu wanaenda kulala.
Zinakuwepo dodoso fulani fulani ambazo zinakuja kukupa implication ya ukija kujumlisha zile percentage ambazo zinakuwepo, inakuja kukupa taswira kwamba hapa level yako tayari imeshazidi na unatakiwa kupata msaada.
Ehe. Mm. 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 Mm.
Yeah.
Ni msaada gani ambao huwa unatolewa endapo huyu mtu anagundulika kwamba ana tatizo la afya ya akili?
Kwanza mwenyekiti, mtu lazima awe mkweli hapo. Kwa sababu maswali haya unaweza mtu anashangaa anayakwepa.
Of course yeah. Tena unaongea
Kitendo cha kukwepa tayari na wewe ishadetermine.
Wewe lazima
tayari wewe mwenyewe kwanza
lakini wakati huo wewe upati data kamili unayoitaka wewe.
MJ, lakini kitendo cha kukwepa, cha kuongea uongo, tayari wewe una tatizo la afya ya akili.
Mm. Kabisa.
Of course, yaani hiyo haipingiki. Tayari una tatizo kwa sababu unakwepa kitu ambacho kina uhalisia, wewe unakwepa, yes.
Tayari una tatizo. Yes, tayari una tatizo.
Lakini sasa unamnyima huyu ambaye anataka kukusaidia.
Mm.
Lakini pia mi naamini kama umetoka umeenda kumfuata mtaalamu na ukampa muda wako Wa kuhojiwa hayo maswali means kwamba kuna namna unahitaji msaada, kuna namna unahitaji kujua kwamba mimi naweza nikaa najiona niko sawa, lakini kumbe afya yangu ya akili haiko sawa.
Haiko sawa.
Ehe, inapotokea sasa
Inapotokea kwamba tunakutana na mtu ambaye huyo client tayari ana shida, kuna tiba za aina.
tayari ana shida, mmegundua.